Mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, na washukuru vile vile tena kwa hatua mlizochukua pale Mutukula. Pale kuna wizi unaoendelea na mmeugundua na mmeenda kuchukulia hatua. Mmegundua kama kuna malori hayatozi kodi, yanapitishwa tu kinyemela, hayo yanatoka zake, na mtu anafuatilia, wanakuja kugawana huku mbele mbele huku. Wengine wanakwenda hapo wanafanya makadirio, anali kwenye maboksi labda 100, anatoza maboksi 4, mengine yote bure, alafu serikali tunapata hela kidogo na yeye anapata hela za kwake. Mlifanya uchunguzi wa kutosha na mmebaini, na mlipobaini na kwenda, mkuu wa kituo akawa anawazuia, hataki nyie mwende kufanya uchunguzi na kufuatilia mwenendo. Mkuu wa kituo cha Mutukula anamzuia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Mamlaka hiyo anaitoa wapi? Nini mamlaka ya mkuu wa wilaya? Anazuia mtu wa kituo cha utozaji kodi, wakati anajua mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya kodi ya wilaya, alafu unamzuia asione madudu unayofanya. Sasa kwa sababu huyu haheshimu mamlaka, lakini pia ameshiriki katika kudharau na kupitisha mianya ya kupoteza mapato, huyu tunamrudisha makao makuu, tunamuondoa hapo kituoni, aende arudi huko, ile kama Tanzania huko, mamlaka ya nidhamu itamchukulia huko na tutaandika taarifa pale. Ataendelea kutupotezea mapato, na kwa dharau yake hafai kuwa mtumishi wa umma pale, ambapo mamlaka ya nidhamu itamchukulia hatua. Mabula Gerard naye tumemwondoa pale kwa sababu huyu ndio alishiriki gari moja kutoza fedha maboksi matatu kati ya maboksi 120. Huyo ndio utamaduni wao, na kuruhusu kupitisha malori bila ya kutozwa ushuru. Halafu walipokuwa wanaulizwa na kamati ya ulinzi na usalama wanakuwa wakali na kudharau na lugha kwamba nyie hamhusiki. Kamati ya ulinzi na usalama haihusiki kwenda kuuliza mapato hapo. Nani aliwaambia hiyo? Kwenda Mabula Gerard naye pia tunamweka pembeni. Lakini pia kuna watu maarufu pale wa kusuka mipango, wenyewe ni kutoka nje, wanakuwa kule wanasuka mipango, wanakuja huku wanasuka mipango, vitu vinapitishwa. Magari mengine yanapaki hapa Bunazi, yanasuka mpango, ndio yanapita kwa usimamizi na usindikizwa na kupita hapa. Hawa tumeshawabaini kwa muda mrefu na kamati za ulinzi na usalama zimewabaini na kuwagundua. Huyu ni Jaji Mwakitalu pamoja na Emmanuel Malima. Hawa nao tumewaondoa kituoni, nao pia wakae pembeni ili kazi iendelee pale. Na hawa ndio waliohusika kumfuata mjumbe mmoja kamati ya ulinzi wa usalama kumshawishi kwamba una mzigo huko huku, sasa bana, unasemaje ule mzigo muhimu sana utakao upite leo leo, basi na wewe na nini. Huyu akawaambia sasa nawapiga picha. Na hawa pia nao Gerard Mwakitalu na Emmanuel Malima nao hawa nao tunaweka pembeni, mamlaka zao za nidhamu zitafanya shughuli. Mheshimiwa diwani wa Mutukula huko hapa, diwani wa Mutukula, diwani wa Mutukula, diwani wa Mutukula. Mheshimiwa diwani, tunajua unawapenda sana hawa, lakini hawana maslahi kwetu. Hawa unawapenda sana hawa, hawana maslahi kwetu. Mapato yale ni halmashauri yetu. Madiwani wote wamekaa pale, wewe uko huko kuna nini tena? Na wewe huko unataka ukae pale. Wewe ni mtumishi wa umma, kiongozi. Pale ndio mahali pa madiwani. Alafu yamekaa nyuma ya mabanda huko, unataka kusikiliza haya. Nimesema mengi kuhusu mapato na madiwani lazima mshiriki, na tunataka pia ushiriki kuhakikisha kwamba Mutukula inapanda kwa kasi kwa kupata mapato ya ndani na yabaki pale mapato ya ndani ili tufanye kazi vizuri. Kwa hawa watumishi wanne wa kile kituo tunawarudisha kwenye mamlaka yao ya nidhamu ili wachukuliwe hatua huko huko, lakini kituo kile hawezi kukaa kwa sababu wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama, wanadharau kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa, wanadharau na viongozi ambao wanataka kupata taarifa. Hawa kazi yao ni kutengeneza utaratibu. Mamlaka TRA ituletee watumishi wengine ili sisi tufanye kazi ya kusimamia boda yetu. Serikali inahitaji mapato, tukajenge miradi ya maji, tukajenge vituo vya afya, tukajenge miradi ya barabara. Na Mheshimiwa Rais anasema tunataka mapato haya pia yawanufaishe Watanzania wenyewe. Na naomba wafuatiliwe hawa wafuatao kwa kukusanya ushuru. 6 ambao wanadaiwa fedha za mwezi Julai na Agosti wazirudishe.
Hawa sita ni Crispin Mbunga, Adrefnus Kalisa, Nashrati Bunyugilo, Luciana Irunde, Isaac Sadik, Willington Mtabirwa. Warudishe pesa yetu ya Julai na Agosti, na wakisharudisha, mkuu wa mkoa ni kuachie, hatua kali zichukuliwe, iwe ndio fundisho kwa wengine. Misenyi tunataka fedha.